E bana, huyu Glory sio wa kumwonea huruma kabisa. Ona sasa video zake za utupu zinaenda kutoa mikononi mwa Frenki baada ya Adamu kukamilisha mchongo mzima. Lakini profesa amjia juu sana Frenki baada ya kuwa anatolea macho mali za familia, huku Thomas anamkalisha kitako Anita akitaka ampe majibu ya juu ya yale yote waliozungumza. Sasa pale tulipoishia katika episode iliyopita ndipo tunapoanzia leo. Twende zetu huku nyumbani. Frenki huyu hapa amekaa zake kitandani, ghafla anapigiwa simu na anapokea. Anayepiga bana ni Adamu. Frenki anasema, Adamu vipi? Unasemaje? Lakini Adamu anasema poa poa, nimefanikiwa na bi mkubwa yuko hapa kalala. E bwana, Frenki anaamini kabisa, anambia kweli Adamu? Adamu anasema ndio. E bwana, hii imekuwa ni pointi 3 kwa upande wa Frenki. Sijui ana mpango gani na hizi video za mama yake. Tukitoka hapo tunaenda zetu huku kwa Glory pamoja na Adamu. Hawa hapa bana. E bana, Adamu ana complain sana na kusema mimi ningekutajia jina la mwanamke ungejisikiaje? Lakini Glory anasema just relax Adam. Peter ni kakangu mkubwa. E bwana, hii ni fix moja kubwa sana. Eti Glory na Peter ni kitu na ndugu yake. Sasa tutoke hapo. Tuende zetu huku nyumbani kwa profesa. Ana huyu hapa bana anakutana na Eva upande wa pili hapa kwenye corridor. Sasa Ana anamuona Eva kama ana jambo la kumwambia. Ana anamwambia okay, niambie, lakini Eva anaonekana kuwa na huzuni sana. Huenda kawa anataka kumwambia kwamba yeye anataka atoroke tu kwenye nyumba kwa sababu manyanyaso yamemshinda. Sasa twende huko sebleni. Profesa huyu hapa amekaa na vijana wake bana, Pili, Ana pamoja na Frank. Sasa profesa anamwambia Frank, wewe umekuja duniani kutafutiwa au kutafuta? E bwanae, Ana anadakia na hapo, yani mtu amekaa wanatolea macho mali ya wenzio. E bwanae, lakini Frank anajaa na jazba na kuambia Ana, tulia hivyo hivyo. E bwanae, Frank hataki kabisa Ana anyanyue mdomo juu ya haya yote yanayoendelea. Kwa sababu gani? Ana ameolewa na wanadai kwamba yeye sio mmoja wa familia hii. Sasa twende huku mtaani. Anita huyu hapa bana, wamekaa chini pamoja na Thomas. Thomas kuna mambo alimuomba Anita, hivyo hajapewa majibu mpaka hivi sasa. Sasa Thomas anamwambia nilikuwa nahitaji nipate majibu yangu kwa sasa, kwa sababu toka tumeongea hili jambo umekuwa kimya sana. Lakini Anita anamwambia pole sana Thomas, tulikuwa busy kidogo. E bwana, ni majibu gani haya ambayo Thomas anayataka kutoka kwa Anita? Full episode hii.